La voie de la vérité. Najiacha kwako, uniongoze kwa kuipokea, nipate kuipokea kweli kweli ya habari njema, nipate kuipokea. Nami Bwana unipe kuishuhudia kweli ya habari njema. Uwezo wa habari njema tunauhitaji. Uzima wa habari njema tunauhitaji. Upako wa habari njema tunauhitaji. Mungu wetu, zawadi njema ya uzima wa milele tunaitaka sana. Meza ya kwanza ni meza ya neno la Bwana. Meza ya pili kuna mikate, kuna vikombe kwa ajili ya ukumbusho wa mauti na ufufuko wa Yesu. Nyuma ya meza ya kwanza tutakaribishwa kwa meza ya pili. Heri wanaokaribishwa kwa chakula cha uzima. Haleluya. Yesu alizungumzia meza hizi mbili, akasema baba zenu walikula mana zamani huko jangwani wakakufa, lakini nina meza nyingine, nina chakula kingine, nina mkate mwingine ambao mtu akikula mkate mwenyewe. Sasa alipozungumza juu ya mkate mwenyewe akasema mwili wake ni mkate na damu yake ni mkate. Mtu akimkula atapata uzima wa milele. Nataka tumkule Yesu. Yule Yesu ni chakula cha kweli, ni mkate wa kweli, ni maji ya kweli, tena yeye ni neno. Yesu ni neno. Unaweza kukula neno. Kuna mwingine alisema nilipokula kitabu, aliona kitabu akasema kula kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni operation kula kitabu. Upesi sana tutaweza kusoma Wakorintho ya kwanza. Tunazungumzia ufufuko wa Yesu, unatuletea mambo makubwa matatu. Ufufuko wa Yesu ambao ni asubuhi ya Pasaka, asubuhi mpya. Ilikuwa Jumapili, ilikuwa dimanche matin wakati Yesu alipofufuka. Tunasema ilikuwa wakati gani? Asubuhi. Haleluya. Iko asubuhi tofauti na asubuhi zingine zote, siku Yesu alipofufuka. Yesu alipofufuka, tunaisoma katika Wakorintho ya kwanza sura yake ni ya 15. Hii sura yote ya 15 ninaipenda sana, ni sura ya ufufuko, ni chapitre de la résurrection. Wakati tunafungua kitabu, tunafungua chapitre ya ufufuko, tunataka ule ufufuko wa uzima uweze kufanya hai vitu vitatu, uweze kufanya hai utakatifu wako, uwe utakatifu ulio hai. Ufufuko wa Yesu kwa sehemu ya pili, tunataka uweze kufanya hai ushindi wako, ushindi ulio hai. Tunataka ufufuko wa Yesu, yaani Pasaka yetu, ifanye hai tumaini letu, liwe tumaini lililo hai. Utakatifu ulio hai, ushindi ulio hai na tumaini lililo namna gani? Hai. Ni sababu kubwa ya Yesu kufufuka toka wafu, ili afanye hai Ukristo wetu uwe hai.
Na imani yako iwe namna gani? Iwe hai. Afanye kanisa lililo hai. Makofi kwa Bwana. Ni Bwana, ni mfalme wa ufufuko na wa uzima. Yesu mwenyewe alisema hivyo alipokuwa mbele ya kaburi ya Lazaro, alisema mimi ni ufufuko na nini? Na uzima. Tunasoma pamoja Wakorintho ya kwanza sura yake ya 15, inasomeka hivi kwa shairi la 3: niliwapasha ninyi habari za maneno niliyopokea vile vile, ya kwamba Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu kama maandiko yanavyosema, na ya kama alizikwa akafufuka siku ya tatu kama maandiko yanavyosema. Makofi kwa Bwana. Yesu aliyezikwa, Yesu huyo yuko hai. Hayuko juu ya msalaba tena, hayuko kaburini tena, lakini yuko wapi? Yuko hai. Yesu ambaye amefufuka, amefufuka, lakini ni yule aliyekufa, ni yule aliyezikwa ndiye aliyefufuka. Ilibidi alete na alama ya kwamba ni yule aliyekufa ndiye amefufuka.
Ndio.
Mwenye aliomba hizo alama tunamfahamu vizuri.
Ndio.
Alisema siwezi kuamini kama bado sijafanya nini?
Yaona.
Kama bado sijaona, kama bado sijagusa. Ninahitaji preuve. Alisema ninahitaji nini? Nahitaji preuve, nahitaji alama. Sitaki kuamini. Mnaweza kuniletea mtu mwingine, lakini simtaki kama asiye yeye aliyesulubiwa munikonvaincre kwamba ndiye amefufuka. Nataka kushuhudia kila yule ambaye ana mashaka asubuhi ya kwamba Yesu aliyekufa ndiye amefufuka. Nataka kuondoa mashaka na ubishi wa ulimwengu, kwa sababu tuko katika ulimwengu ya ubishi na ulimwengu ya mashaka. Wanaleta mashaka na ubishi juu ya mambo haya matatu makubwa. Kuna ubishi na mashaka juu ya utakatifu. Kuna ubishi na mashaka juu ya ushindi. Kuna ubishi na mashaka juu ya matumaini ya kanisa. Kanisa tunakutana mabishano mengi. Hata Mwokozi wetu alikutana mabishano mengi. Nilisoma katika Mathayo 27, mabishano yalikuwa hata juu ya maneno yake yalileta mabishano. Mauti yake yalileta mabishano, na ufufuko wake ulileta mabishano. Hata waliomsulubisha walisema, tunamjua huyo mjanja. Wakamwita nani? Wakamwita Yesu mjanja. Hata habari njema Paulo alikutana wengine wakiita uongo, na akawaambia, ikiwa mnaita injili uongo, basi nasi tunahubiri uongo wa nani? Wa Mungu. Mtuite wahubiri wa uongo wa Mungu, kwa sababu ni Mungu ndiye alitangulia kusema maneno tunayohubiri. Mungu ametangulia mahubiri yetu. Ni furaha ya kanisa kuhubiri mahubiri ya Yesu. Ni furaha ya mitume kuhubiri mahubiri ya Bwana na Mwokozi wao. Ni furaha yangu kuwahubiri maneno yaliyohubiriwa na mitume na manabii.
Amen.
Mitume na manabii Mtume alisema kwa shairi la kwanza, maneno ninayowahubiri, alisema ni yale ambayo niliyapokea vile vile, yale ambayo ninasimama ndani yake. Mimi sikuleta ubishi. Mimi ubishi wangu ulikwisha. Hauwezi kukua injilisti mzuri kama bado ungali na mashaka. Iko watu waliwakutana na wako naenda kumkutano wa injili, balikuwa mapasteri na bako na vijana wanawabebea masakoshi. Sasa wakaenda wako nasema tunaenda hubiri, lakini hatujui hata kama na ule Yesu anakuwaka, na hatujui kama na atarudi siku gani, na kama atarudia, kama anakuwaka na atarudiaka. Twende tu hubiri vile, tunaenda hubiri vile. Mapasteri wanahubiri na nini? Na mashaka. Nakumbuka na wanafunzi wengine walitembea na mashaka. Wale wanafunzi wa Emau walisema tulikuwa tulishapata mwanaume wa nguvu, mwanaume wa nguvu, jinsi waimbaji wameimba, Yesu ni mwanaume wa wanaume. Na wanafunzi walisema tulikuwa tulishapata mwanaume mwenye nguvu, lakini tulisha regrete, tuna regrete, kumbe tulifuata mwenye anakufa, tulishafuata mwenye anashindwaka, tulishafuata mwenye wanashikamataka na wanamuweza. Tulikuwa na waza hawezi wezekana, hawezi shikwa. Hata na yule Iskariota naye sababu ya kumsaliti Yesu, naye alikuwa na waza atakula makuta bure, atakula makuta na wanahomba wale wenyewe walimpatia makuta wataregreta, kwa sababu mimi najua nguvu zake. Wakati watataka kumkamata, ni kama yule mwizi alikuwa kwa upande wa kushoto, alisema nini? Alisema, Yesu, kwa nini unajiregeza regeza? Basi si utoroke kutoka pale na sisi uturekupere tukimbie pamoja nawe. Nataka kuambia ya kwamba Yesu ni sababu ya ubishi mkubwa ulimwenguni. Yesu ni sababu ya mashaka mengi ulimwenguni, na maneno yake na injili ya Yesu na utakaso na ushindi na matumaini ni sababu ya ubishi mkubwa. Amekataliwa na watu, amekataliwa hata kanisani, amekataliwa na waimbaji wengine na wahubiri wamemkataa, na makuhani walimkataa, na waandishi na wakubwa ya dini balifanya nini? Balimkataa, balisema huyo Yesu. Lakini tufanye attention, kama vinawezekana vinakuwa kweli pale, na sie njo tunaomba. Wakasema hivi katika Mathayo 27 na mstari wake ni wa 60. Tunakumbuka ya kama yule mdanganyifu alisema wakati alipokuwa angali hai, nyuma ya siku tatu nitafufuka tena. Agiza basi kaburi lilindwe hata siku ya tatu, wanafunzi wake wasije na kumwiba na kuwaambia watu amefufuka toka wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita wa kwanza. Pilato akawaambia, muna askari walinzi, kwendeni mulilinde kwa kadiri mnavyoweza. Basi wakakwenda wakafanya nini? Wakalinda kaburi, wakitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Amena. Ngoja niwaambie, kabla tuzungumzie ufufuko, ni lazima tueleze kidogo juu ya mambo haya mawili. Tueleze ya kwanza mauti, ya pili kuzikwa. Injili Inategemea mambo matatu. Inategemea mauti ya Yesu, inategemea kuzikwa kwa Yesu, inategemea ufufuko wa Yesu. Hiyo ndiyo inafanya Pasaka. Pasaka, nasema tena, Pasaka, usitenganishe ufufuko na kuzikwa kwa Yesu. Usitenganishe ufufuko na kufa kwa Yesu, kwa sababu vinaambatana. Nasema vinafanya nini? Vinaambatana. Kwa nini Yesu aliyefufuka ilibidi atangulie kwanza kukufa? Ilikuwa imeandikwa, mshahara wa dhambi ni mauti. Ilikuwa imeandikwa na ingali inaandikwa hata sasa, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na ilikuwa inawekewa mwenye dhambi kukufa mara moja, na nyuma ya kufa nini? Hukumu. Kukufa ya mwenye dhambi haiko mwisho. Mwizi bakimuua anakufa. Zamani tulipokuwa watoto tulikuwa tunasema wenyewe wanamuua wamebeba dhambi zake. Sasa hivi ukiua mtu makosa yake yanakuhamia hapo. Sasa yeye mara moja amekuwa mtakatifu. Ilikuwa mawazo tulipokuwa kule kwa École Dimanche na hatujaelewa vizuri hata Injili, tulifikiri waovu wanapokufa wenyewe wanawaua, mara wana watabeba makosa yao na wale wote. Ngoja niwaambie, iko neno ya huzuni. Kama wanakukatakata kule Beni na haukuokoka, unakufa na dhambi zako, utakwenda kuziwa la moto. Kama wanakuingilia mnyumba, kwa sababu hapa Goma kuko tabia mubaya, ni watu wanataka kuua wengine, akikasirikia, akimkasirikisha tu. Na mwingine alisema na risasi haliko shere leo ni $1. Aliambia mwingine sema usinichokoze, risasi ni $1. Alitafuta tu kumuonyesha culture yenyewe imeingia ni culture ya kuua. Culture ya kuua ndio inazala sumu na karuho. Culture yenyewe ni culture ya Yuda Iskariota, ya kusema ninaweza kusaliti na kuuisha sababu ya hitaji ya makuta. Kwenye kuko besoin ya makuta, watu wanaanza kusema tous les coups sont permis, ninaruhusiwa kila kitu mpaka nipate makuta. Uongo, kama ni kudanganya, omwe nidanganya na nipate makuta. Kama ni uasherati, nisharatike, omwe na nipate makuta. Au nom de l'amour de l'argent. Paulo alisema shina ya mabaya yote yote ni nini? Ni kupenda, ni tamaa ya mali. Iko shina ya mabaya, iko shina imezaa mambo mengi. Nataka kusema Yesu alipokufa alirepresente ulimwengu mubaya ya makosa, ya dhambi, ya matusi, ya matukano, ya madharau, dhambi zote. Dhambi zao zote ninaziona ndani ya mauti ya Yesu. Haleluya. Madharau alizarauliwa, kutemewa mate alitemewa mate. Nchi ya kumpatisha haya, kwa sababu ile yenye tunaonaka kufilme na kapitula kidogo haiko njo vile waliua Yesu. Wakati waliua Yesu walimfanya uchi, na ile uchi inatukumbusha uchi ya tangia Adamu alipofanya dhambi. Utukufu wa Mungu, la gloire de Dieu, utukufu. Ile utukufu ilikuwa vazi nzuri, haikukuwa fabriqué kwa dunia, haikukuwa fabriqué Bulaya, haiko Chine, haiko made in China, hapana. Hapana, Papa Jerome, haikukuwa fabriqué Chine, haikukuwa fabriqué Dubai, no, haiko fabriqué Europe au Amerika. Utukufu ni utukufu wa Mungu. Iko vazi nzuri, iko vazi yenye inaambatana na sainteté. Haleluya! Kwa sababu pamoja na dhambi hakuna utukufu. Ni kwamba utakatifu na utukufu vinatembea pamoja. Hata mbinguni sainteté Na gloire viko mbinguni. Ni kwamba kunatangulia utakatifu. Wakati utakatifu ulipopotea na utukufu ukapotea, na Adamu akawa uchi, na Adamu wa pili wakati alipokuja, semeni amina. Nasema Adamu wa ngapi? Adamu wa pili na wa mwisho, jina lake nani? Yesu. Ili apate kurudisha utukufu uliopotea, akafanywa namna gani? Akaachwa uchi wa nyama. Wakati amekuwa uchi pale, anakuja kumvika Adamu. Amechukua uchi kwa ajili yangu na wewe. Haleluya. Sema amechukua uchi wangu, amechukua haya yangu, pate utukufu. Wakati Yesu alipokufa, mara nyingi watu wanazoea hii maneno ya aliyoyasema Yesu juu ya msalaba, wanakamata moja wanaacha ingine. Sitaki mkuwe nakamata nusu ya Injili. Nusu ya Injili ni uongo, lakini nafaa kukamata ile tunaita full gospel. Unakamata Injili iko complete. Haleluya. Kumsalaba kuko maneno saba makubwa. Tunazoea kuyataja maneno saba, lakini watu wanakamataka nusu, wanaacha ingine. Wakati Yesu alisema, mama, tazama mwana wako, huko dini inajengwa juu ya ile. Si mnasikia maraba nyie wa Protesta poro. Tazama nani? Tazama mama yako. Njoo maana msisahau mama. Ule mama yetu, Mama Maria. Maria walimuonyesha, walipresente Yohane atazame nani? Basi anafonde dini mzima juu ya mama. Kuko na wengine wanafonde dini juu ya maneno mengine. Wanasema siku Yesu alikufa, alisema Baba uwasamehe. Ndio maana naomba kila siku tunasamehewa, kila siku tunasamehewa. Sababu juu ya msalaba Yesu alisema Baba uwasamehe, hawajui wanalolifanya. Msisahau na ingine, Yesu alipokata roho, alikata roho. Alisema mikononi mwako naiacha roho yangu, mikononi mwako. Na hii ni terme watu wanaizoea sana. Mtu akishakufa watu wanaweza kusema Mungu kamata roho yake. Que son âme repose en paix. Kesho anaipenda sana ile terme. Lakini ngoja niwaambie, nafsi yake haiwezi repose en paix kwa sababu ni nafsi ya mwenye nini? Ya mwenye dhambi. Atasumbuka tena na masumbuko. Ule tajiri mwenye alikufa katika dhambi zake, nafsi yake ilijireposea paix? Hapana, alisumbuka kwa sababu alikufa na dhambi, alikufa bila kumwamini na alitaabishwa sana. Alikuwa anasema, oh, hey, Abrahamu, baba Abrahamu, huku ninateswa. Hata mlisema kesho nangu repose en paix. Eske nafsi yake ilipumzika? Hapana, hakuna salama kwa nafsi ya mwovu. Lakini Yesu alipokuwa juu ya msalaba alisema, hakusema tu Baba uwasamehe, alisema pia yote imekwisha. Alisema tena yote imefanya nini? Imekwisha. Hakusema tu tazama baba yako, mama yako, hakusema tazama. Hapana, haiko pale tu kupatanisha watu, haiko pale tu kuacha roho yake mikononi mwa Mungu. Alitaka kuhakikisha ya kwamba yote tu, yote iliyosemwa juu yake, habari zote za unabii, habari zote zinazosema kwamba kichwa cha nyoka kitapondwa, habari zinazosema katika Walawi, iweni watakatifu jinsi Baba alivyo mtakatifu, habari zote zinazosema usiue, usizini, usiue, zile amri zote zilitimilika ndani ya mauti ya Yesu Kristo. Tout est accompli. Maandiko yametimia ya Torati na unabii umetimia, yote imekamilishwa. Tout est accompli. Makofi kwa Bwana. Huu ni msingi wa kwanza wa Injili, wa kwanza wa utakatifu ni yote kutimilika katika mauti ya Yesu. Wakati Yesu amekufa, amechukua dhambi ya Adamu, Amechukua na dhambi zako, amechukua na dhambi za Baraba, amechukua na dhambi za Yuda Iskariota, amechukua dhambi za dunia yote. Na wale waliomsulubisha, Petro alipowahubiri alisema, yule mliyemuua Mungu amemfufua toka wafu. Mubenye waliua Yesu 3000 waliokoka. Semeni amina. Ukiuliza 3000 yenyewe iliokoka siku ya Pentekoste ilitoka wapi? Walikuwa watu wenye walivivre kifo cha Yesu, na wenye walitemea mate Yesu, na wenye walimsulubisha, wenye walikuwa témoin ya mauti yake, wakakuwa tena wa témoin ya resurrection, wakawafunulia ya kwamba yule mliyemuua hayuko kaburini, amefufuka. Wakaokoka, wakakuwa convaincu kwa dhambi zao na dhambi za kumuua Yesu. Wakakuwa convaincu kusema tulimuua kwa sababu hatukumjua. Tungelimjua, kwa sababu wangelimjua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Yuda Iskariota angelimjua kwa kweli, asingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Na watu wangelimjua wasingelikuwa walevi kanisani, wasingelikuwa wizi kanisani, wasingelikuwa mapasteri wakwenda kuhubiri na mashaka. Wangelimjua, wangelienda kuhubiri na wako sema tunakwenda kupeleka habari za Yesu aliyekufa, aliyechukua dhambi zetu, tena amefufuka, tena atarudi na tunamngojea. Lakini walienda wako nasema hatujue hata kama naye atarudi siku gani, twende tuhubiri vile. Iko watu wanasema twende kwa kanisa tu vile. Hata kama tuko wenye dhambi usikose kama usikose hata ubatizo. Hata kama uko mwenye dhambi usikose yako ubatizo. Usikose. Sivyo, wakati tunapoamini kuna jiwe la kwanza la Injili, msingi wa kwanza wa Injili ni kwamba Yesu alikufa kama maandiko yanavyosema. Makofi kwa Bwana. Yenye nafanya mauti ya Yesu kukuwa siri ya utakatifu ni kwa sababu dhambi zangu Yesu alizikamata na giza ikawa kubwa juu ya msalaba. Dhambi zangu zilimfanya Yesu apate haya na kukua uchi. Dhambi zangu zilifanya Yesu aonekane mzarauliwa na kukataliwa mpaka kusema Eloi Eloi lama sabakatani, Mungu wangu Mungu wangu kwa nini umeniacha? Ni kwamba yeye asiyejua dhambi amechukua dhambi. Ni sababu ya kuachwa, kwa sababu Mungu hana ushirika na dhambi. Na dhambi pamoja na dhambi hakuna maombi yanayoelekea mbinguni. Yesu aliachwa na Baba kwa ajili yako na mimi, amekataliwa kwa sababu yako ili ukubaliwe. Ili ufanye nini? Ili ukubaliwe. Nyuma yake kukufa na tetemeko ilipita na mili ya watakatifu wengi ikaonekana. Haleluya! Watu wenyewe waliona ile miujiza, walisema kama hii miujiza inafanyika wakati ya kufa kwake, ni kwamba siku ya ufufuko muujiza itakuwaka ya kabambi. Akasema c'est dangereux kama huyu mtu anafanya nini? Anafufuka. Kitu mwa tufanye namna yetu yote asifufuke. Makalkile zetu na politike yote ingie ndani, service ya renseignement ingie ndani, armée ingie ndani, kama la polisi, kama ni nini, kalkile gani tunaweza kufanya? Alisema kitu ya kwanza, ile kaburi mtie liibu kabambi, mtie liibu kabambi. Hapa kama tuko maibu na kule kwa parcel yangu kule Kinogo kuko liibu kabambi, hata kuinyangula siwezi wezi. Hata wawili tukiwa na confiance hatuwezi nyangula liibu tushaiacha barabara. Kuko maibu yenyewe wanapasulaka hapa Goma na ingine inashirikanaka. Liibu yenyewe walinyangula kwa sababu tuko Goma tunaelewa liibu. Lile liibu wakalisukuma mpaka liweze kubloke asitoke kaburini. Yesu asifanye nini? Kuna nguvu za wanadini zenye hazitaki kusikia habari za ufufuko.
Ah, est-ce que ça suffit? Est-ce qu'il inatosha kuweka hii kaburi? Est-ce que tumemaîtriser huyu mtu? Bwana kumua hawamaîtriser? Kama mtu amekufa, est-ce que tunaweza tena regretter kusema ana risque tena kukuya hapo? Hata kama alikuwa bandi wapata gani? Kama anakufa, tunasemaka vilishaisha. Ça n'est fini pour lui. Vilishaisha. Pourquoi hawakusema kwa hivi alishakufa tuachie pale? Il faut vraiment kuweka tena jiwe kubwa kumaiti. Ah, bali sema nono haitoshi. En quelque part tunaweza kusema balikuwa un peu na imani nusu kusema vyake vinawezekana vikuwe vya kweli. Kama vinakuwa vya kweli, inafaa akuwe bloqué na hii jibu kama vinakuwa vya kweli. Zile nguvu zote ni nguvu za shetani, ni nguvu za giza. Ni kwamba wanataka injili izikwe na isionekane tena. Wanataka nguvu zizikwe zisitokee tena. Wanataka kanisa lizikwe lisiwe hai. Amen. Wanataka na imani izikwe ibaki huko. Na wale wenyewe walikuwa wanasema basi alishakufa. Imani iko na kufa ilienda na iko nasema basi tuliwaza ni champion. Kumbe hakuwa hata champion. Sababu walimuweza na akafanya nini? Na akakufa. Wakasema kumbe hata hakuwa champion. Na mwizi alimlancer défi. Akasema jitoshe pale. Na hakujitosha. Na hakutosha hata mtu mmoja. Basi tumemweza. Défi zilikuwa nyingi. Kama Yesu anabaki kaburini, Mafarisayo na maandishi watanyangula mabega na watasema na dini yetu inaendelea. Tunaenda shona na pazia. Comprenez-vous? Tunashona na nini? Na pazia inaendelea. Na nyama zitaendelea kuchinjwa na maungamo inaendelea. Kama hafufuki maungamo inaendelea. Na pazia na tulishaingia mstari ya mshono. Watu watakuwa na jifofile mule. Basi mwetu na iko. Yesu akibaki kaburini, balisema c'est dangereux pour nous. Balisema hatuko, utumishi wetu unakwisha, dini yetu inakwisha, na maelezo yetu inakwisha, na Torati na manabii na Musa tunayemtegemea, dini ya Musa inakwisha. Ngoja niwaambie, surveillance ikawa kubwa, tuchunge. Bien-aimé dans le Seigneur, asubuhi mapema, chapitre 28 verset ya kwanza. Basi wakati sabato ilipokwisha, c'était hier samedi, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, yani dimanche matin, Maria Magdalena na Maria mwingine wakakuja kuona kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwani malaika ya Bwana akashuka toka mbinguni, akakuja na kufiringisha jiwe toka mlango, akaketi juu yake. Haleluya! Makofi kwa Bwana. Kusukuma liibu sawa karatasi, kusukuma liibu yenye watu walitegemea, tegemeo ya watu kasukumwa. Kuko dini ya kusukuma tu ya kwenda anguka tu hivi, kwa sababu haitaki Yesu ahubiriwe na uwezo na nguvu za ufufuko hawataki zitangazwe. Nasukuma hiyo dini. Ile liibu ina représente nguvu za shetani, ina représente mapepo. Ile liibu ina représente makanisa yenyewe nasema hakuna utakaso, na sukuma. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya kusukumwa liibu, Yesu akafufuka mtetemeko, na wale ambao walikuwa wakilinda kaburi kama wafu. Makofi kwa Bwana. Mwenye alizikwa hayuko kaburini sasa, na liibu yenyewe ilimfunika mwenye aliisukuma liikala. Sije pourquoi liikala nilipatia furaha ya kusema Protection démoniaque. Benye wanatafuta protection ya Freemason, tunawaambia ole kwenu. Ole kwenu, kwa sababu nguvu zenu zote ziko représentées muliibu. Liibu ilifanya nini? Ilisukumwa pembeni. Haleluya! Yesu akafufuka. Liibu imetoka, kaburi iko wazi. Tuseme kaburi iko wazi. Le tombeau est vide. Mwili wa Yesu, wakati Petro aliingia ndani kuna vérifier, oh, akakuta Yesu hayuko, hayuko kaburini. Jésus est vivant. Et pourquoi il est vivant, il est ressuscité? Yule aliyekufa alizikwa, ili katika kuzikwa kwake, kitabu cha Mika manabii walisema kuzikwa kwake iko kuenda kupeleka zambi vilindini mwa nini? Mwa bahari. Vilindini mwa bahari ndio kuzikwa kwa Yesu. Kule ni kwenda kuacha makosa na dhambi na matukano na uharibifu na viozo vyote. Viozo vyote vinabaki wapi? Kaburini. Toute la corruption, toute la pourriture. Pourriture, unajua inaomba siku ngapi mtu kuoza? Mtu kuanza nuka. Iko kuona mtu anaanza nuka haichukua muda mrefu. Nani ameshaona mtu anakufa na sura yake inabadilika na anaanza tosha harufu? Inakuomba dakika ngapi? Na kiburi ya bote yako. Sababu unajionaka mkio mara 10 kusudi uje mkanisa. Unanawa, unanawa, unanawa. Tena unajiona, tena unajiona, unakuwa mmesahau tena, tena unajiona. Tena unafika na mkanisa tena unajiona. Maiti inaweza jiona mara ngapi? Hakuna bote kama mtu amekufa. Kuna viozo nyuma ya kukufa. Hakuna gloire, hakuna utukufu. Hakika viozo Yesu akaviacha kaburini. La pourriture dans la tombe, toute la corruption dans la tombe. Amefufuka na mwili wa utukufu. Amefufuka na mwili wa utukufu. Pahali unaposimama ungeruka juu na kusema amefufuka na mwili wa utukufu, kwa sababu mwili wa haya umebaki kaburini. Yesu kwa sababu amefufuka, ya kwanza ni ili utakatifu wetu uwe hai. Nilisoma katika Wakorintho ya kwanza sura 15, kwa sababu tunaenda kumaliza mambo haya matatu, ninayatamka na kuyataja kwa wepesi sana. Yesu asingelifufuka, asingelifufuka. Verset 17, kama Kristo hakufufuliwa, imani yetu ni bure. Yesu asingelifufuka, mungali katika zambi zenu. Makofi kwa Bwana. Verset 20 ndio inaniambia conditionnel, isema lakini sasa Kristo amefufuliwa. Kristo amefufuliwa ili imani yetu isiwe bure. Kristo amefufuliwa ili tusiwe wenye dhambi tena. Makofi kwa Bwana. Ni matangazo inayosema utakatifu ni vérité. Utakatifu ni hai, haiko tu maneno, haiko madiscours, haiko tu matémoignage. Utakatifu ni ukweli ulio hai, la vérité vivante. Iko kweli yenye iko vivante kama unaamini. Haleluya. Kama unaamini sainteté iko vérité, iko réalité yenye unaweza kusema haiko tu réalité ya Mungu, haiko tu réalité ya Yesu, iko réalité pia ya binadamu, kwa sababu asingelifufuka kama tungali wenye dhambi. Amefufuka, usiwe mwenye dhambi tena. Amefufuka, usijiite mwenye dhambi tena. Amefufuka, usitende dhambi tena. Amefufuka. Musoko ni sainteté, kumasomo ni sainteté, na mufamille ni sainteté. Sainteté yenye iko vivante, Sainteté yenye navala mwili. Nasema sainteté yenye nafanya nini? Yenye navaa mwili. Wangapi wote wana mwili hapa waweke mikono yao juu. Yesu yuko hai ili utakatifu uwe hai ambao umevaa nini? Umevaa mwili. Sasa miguu yako inapeleka sainteté. Kinywa chako kinasema sainteté. Macho yako yanaona ala sainteté. Ukisalimiana unasalimiana ala sainteté. Mpime kusalimiana ala sainteté. Comment ça se passe? Nasema nakusalimia. Hapana mgusu, hapana mgusu ya Yuda Iskariota. Unajua kuko baiser ya Yuda Iskariota? Iko baiser nje lakini ndani na iko nasema mumuue njoo. Ile ndio baiser ya Yuda Iskariota. Iko kusema ninakupenda sana, unaona iko nasema utakufa leo. Le baiser de Judas Iscariote. Sasa ba Yuda Iskariota ni ba mingi. Ni ba mingi mu mikutano. Lakini Yesu anatuletea salamu, salamu takatifu na busu takatifu. Umetengenezwa materiali nyingi tengeneza sainteté ni damu ya Yesu, mwili wa Yesu, kuzikwa kwa Yesu, ufufuko wa Yesu umetengeneza sainteté yetu. Iko materiel, haiko ya fedha na dhahabu. Sainteté yetu haikutengenezwa na franga, sainteté yetu haikutengenezwa na sima. Hapana, tunaita hii nyumba matériaux durable. Ndio. Lakini ni nini? Mkikamata tu marteau mnaanza ponda ponda pale. Wa engineer wa viki utaisha. Kwa sababu mtaona nyumba imefika wapi? Imefika chini. Lakini nawatangazia ya kwamba sainteté yetu haikutengenezwa na sima, haikutengenezwa na mabriki na mablock. Sainteté yetu ilitengenezwa na mauti na ufufuko wa Yesu Kristo. Damu yake imetengeneza utakatifu wako. Mwili wake uliovunjika, uliodharauliwa, uliopatishwa haya ni ili utakaswe na upate utukufu. Amezarauliwa na kwa kupigwa kwake umepona. Tena amefufuka ili upone. Umepona mara ngapi sasa pale? Kwanza kwa damu umepona. Amekufa umepona. Na kuzikwa umepona. Tena na kufufuka tena umepona. Umepona mara ngapi? Makofi kwa Bwana. Yesu alifufuka tupate ushindi. Le triomphe. Kuko kitu tunaita triomphe de la résurrection. Yesu alipofufuka, alifufuka ili atuhakikishie ushindi wetu, kukamilisha ushindi wetu. Verset 54 inasemeka hivi, Wakorintho ya kwanza 15, lakini wakati ule wa kuoza utakapovaa kutokuoza, na ule wa mauti utakapovaa kutokufa, wakati ule itakapotimia neno lililoandikwa, mauti imemezwa, imemezwa kwa kufanya nini? Kwa kushinda. Tuseme kwa kushinda. Ushindi mkubwa ni ushindi wa ufufuko wa Yesu. La grande victoire. Kwenye kuko grande victoire, kuko grande défaite vile vile. Kuko défaite mkubwa ambayo benye walimuua Yesu walisikia défaite kabambi. Pipa kujitia kwa nafasi ya mtu umemuua kisha tena umuone na iko natembea mkartie. Jitie kwa nafasi yenye mtu umemchukia, umemfukuza, kwenye ulienda yeye ndio iko mfalme. Unaenda fika kwa yeye ndio anatawala. Utakimbia wapi? Fikiria mtu ulimtukana, ulimdharau sana sana sana, kisha unapokwenda kutafuta kazi yeye ndio iko mbiru. Unamkuta yeye ndio mbiru, sema mimi natafuta kazi, una sasa chef njoo ule. Nini lizarau, njoo nani? Njoo chef. Kwanza utarudia mara moja. Vya kutafuta kazi vitaishi. Wapenzi, Yesu Kristo ameshinda adui zake. Ameshinda dhambi, Ameshinda mauti, ameshinda dunia, na huku ndiko kushinda dunia. Tulisoma pamoja na mchungaji katika Yohana ya kwanza sura 5, alisema na huku ndiko kunako shinda dunia. Alisema nini wapendwa kanisa? Imani, imani yetu. Hakusema tena Yesu, alisema ni nini? Imani yetu, kwa sababu imani yetu inatuunganisha na nguvu za Yesu. Imani yetu inatuambatanisha na ushindi wa Yesu. Imani yetu inafanya ushindi wa Yesu uwe wetu, uwe wako. Imani ni kama mkono unakamata victoire ya Yesu, inakuwa victoire, tunaita appropriation. Sio ni kusema kitu unakikamata kinye balikuletea, unakikamata kuwa chako. Yesu amefufuka kwa ajili yetu ili ushindi wake iwe ushindi wetu. Kamata ushindi wa ufufuko wa Yesu. Kamata, toka hapa na ushindi wa ufufuko wa Yesu. Rudi nyumbani na ushindi wa ufufuko wa Yesu. Unasema niko mshindi, na unaanza kusema je suis vainqueur, je suis champion. Sasa uko champion wa yeye? Nisema Yesu amenipa ushindi wake. Haleluya. Ya mwisho ni kwamba Yesu kufufuka anatupatia tumaini lenye uzima. Nasema tumaini lenye nini? Tumaini lenye uzima. Force ya esperance. Wakati wanafunzi wa Emau walikuwa wakitembea, walitembea bila tumaini. Walikuwa wanasema vraiment tuna regrette. Ule mwanaume wa nguvu mwenye alitetemesha dunia, mwenye alitembea juu ya maji. Alikulisha na watu mikate, hatukuelewa. Siku nyingine tulikuwa tunawaza ni kizimu, kumbe ni yeye tena. Sasa inatushangaza amekufa. Basi tuna regrete sana, tuna regrete sana. Akawafungua macho. Semeni amen. Akawafungua macho, akawafungua akili zao, akajionyesha kwao, akasema ni mimi, ni mimi, me voici. Haleluya, ni mimi. Pahali hakukuwa tumaini, tumaini ikaota, tumaini ikafufuka. Haikuwa tu ufufuko wa Yesu, iko resurrection de l'esperance, iko ufufuko wa tumaini, iko ufufuko wa upendo. Ni pale wanaenda kuambia Petro, Simoni Petro mwana wa Yona, unanipenda? Pale wanamuita mara ya pili, mwenyewe alikuwa alishaka kimbilia kwa bahari. Ufufuko unaleta benye walishatoroka kwa kanisa. Semeni amen. Benye walishatoroka, la resurrection c'est la restauration. Haleluya. Ufufuko unafanya upya wasio na tumaini, unafanya upya wenye kuchoka, wenye kuregea. Kuregea inakwisha sababu ya ufufuko wa Yesu. Na mili ya kufa inatiwa uzima ndani yake. Ndivyo neno la Bwana linasema katika Warumi sura 8 na mstari wa 18, kwa maana ninahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu, tukiyafananisha na utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote vinangojea kwa hamu sana ufunuo wa mwana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote viliwekwa chini ya ubatili, si kwa kutaka kwao, lakini kwa sababu yake ambaye aliviweka chini katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe vitawekwa huru toka utumwa wa kuharibika, viingie uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana tunajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua na vina uchungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, lakini sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi vile vile tunaugua ndani ya roho zetu, tukitazamia, tukingojea kuwekwa kama wana, ndiyo ukombozi wa mili yetu. Nataka kuambia sababu ya ufufuko tuna bahati. Kwa sababu ya ufufuko kuna matumaini. Hata kama kazi yako imeharibika, sema kwa jina la ufufuko kazi yangu itarudia.
Hata kama unakuta wengine wanaanza endelea, wewe unabaki nyuma, sababu ya ufufuko kuna matumaini. Yawezekana umekata tamaa sababu haujapata mtoto. Ufufuko unasema kuna matumaini, kwa sababu hata aliyetasa anaweza kuzaa watoto. Hata yule ambaye amefukuzwa kazi anaweza kupata kazi. Hata yule ambaye anaonekana kwamba hakuna, wengine wanasema, na wengine wanasema basi hivi kiongozi hapo mkubwa amekufa, basi ile kanisa imeisha, imeisha kabisa, imeisha, haitakuwa tena. Ule mzee alikuwa na hubiri mzuri, sasa amekufa. Kuna wengine sababu nena mabwa mocho mara moja. Ingia pale. Vile vile njoo watu walisema wakati waliona Yesu anakufa na mabibwa mocho. Yaani mimi natoka kwa ile kanisa, siwezi kuko tena esperance gani? Lakini ufufuko unasema kuna matumaini. Kuna matumaini ya umisheni. Kuna matumaini hata ya wanafunzi wale ambao wameingia kwa masomo ya Biblia. Kuna matumaini ya wao kuendelea na kumaliza, kwa sababu Yesu yuko hai, mkombozi wetu yuko hai. Notre Rédempteur est vivant, il y a raison d'espérer. Unaweza kutumaini. Mambo haya matatu yashike vizuri. Pasaka inakuja kutuambia ya kwamba utakatifu ulio hai unawezekana. Ya pili, Pasaka yaani mauti na ufufuko wa Yesu inakutangazia ya kwamba Yesu ameshinda adui zake zote. Andika listi ya maadui zako zote, kisha utasema, utasukuma tu kaliibu hivi, ukishafika nje unakasukuma hivi, kisha unasema maadui zangu wametoka. Haleluya! Hakikisha fanya hata tendo pahali kwenye huko, unasema dhambi zangu zimeondolewa, adui zangu wamesukumwa, na uoga yangu na deception yangu naisukuma kwa jina la Yesu. Ilihitaji mtu ambaye yuko katikati yetu. Alikuwa anaona milima na milima na maibu na maibu mbele yake, na aliona kwamba hataweza, hataweza, ameshindwa. Sema Yesu aliyekufa amefufuka, yuko hai, ili dhambi zako hata zile ambazo unaziona haziwezi kutoka, Yesu ameziweza katika damu, katika mauti, katika ufufuko wake. Simama pahali ulipo kusema asante Yesu, kwa sababu ninapokea utakatifu, ninapokea ushindi. Simama pahali ulipo, ninapokea ushindi. Simama pahali ulipo, umeona kushindwa, umeona maisha yako. Simama pahali ulipo, sema je reçois la victoire, ninapokea ushindi. Mauaji ya repetition, umekuta mapillage na mavol, macorruption zinakudécourager, na mara nyingine ile madécouragement inaleta matension, lakini kwa sababu ya ufufuko kuna matumaini. Simama kwa miguu yako, unasema j'ai besoin d'espérer. Simama, unasema kuna matumaini. Umeona dhambi, umeona mzigo wa dhambi, umeona imekuwa ni aibu kabambi mbele yako, nyumbani, mkazi yako, mablokaje unaziona. Oh, sema mablokaje zinatoka, kaburi linaondolewa. Simama kwa miguu yako. Simama. Aweze kuona leo Pasaka ya leo iweze kukua Passover. To pass over. Unavuka ngambo, unavuka ngambo. You pass over, pass over. Vuka ngambo, vuka ile kilima, vuka hiyo shida, vuka jaribu yako. You pass over, vuka hiyo jaribu yako. Unaivuka kwa jina la Yesu, unaivuka kwa jina la Yesu. Anza kusema Yesu, ninavuka ngambo, Pasaka yangu leo, Kristo, Pasaka yangu leo. Unanivukisha, unanivukisha watesi wangu, unanivukisha mashaka yangu, unanivukisha dhambi zangu, unanivukisha wale wanaonidharau. Tu peux aller au-delà, tu peux franchir la frontière, tu peux faire l'exode. Aujourd'hui c'est ton exode. Leo ni kutoka yako, leo ni kutoka yako, ni Pasaka yako, ni pass over. Vuka ngambo, Simama kwa miguu yako, unaenda kuvuka pamoja na Yesu. Yesu akuvukishe, Yesu akuwezeshe kutoka dhambi kuingia haki, kutoka mauti kuingia uzima, kutoka désespoir hadi esperance, kutoka kila ubishi. Ninaamini ninatoka ubishi, ninaamini